Ndani ya Boss TV kama kawaida inaitwa Hustle Bora. So kama utakuwa unajiunga sasa hii, hii ni Hustle Bora ndani ya Boss TV. Mimi niite Kaka Iso, kipenda niite Baharia Mpambanaji. Kama nilivyokuambia nyuma, tumepiga story tayari za mwanzo vile kulienda, vile alianza mpaka pale tumefikia. So sasa nataka kidogo tu anambie tu, nataka ashauri vijana ambao watakuwa wanatizama sasa hii, alafu tuendelee kupiga story. So una neno gani kwa yule mtazamaji ambaye sasa atakuwa anakutizama? Ungependa kumwambia nini?
Nasema kwa mwenye ananitazama saa hizi, kazi ni kazi, asichague kazi yote, iwe ni kazi gani, afanye kazi. Yeah.
Amesema kazi ni kazi, usichague kazi. Hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume. So nafikiri hiyo pia itakuwa ni njia moja ambayo ama njia moja ama nyingine ya kukufundisha kwamba kuchagua kazi isiwe kazi. So tusichague kazi, tupige kazi, ndo kazi iwe kazi, hustle iwe bora, lazima tupige hustle yoyote. So tuache kuchagua kazi, tupige kazi, kwa sababu tumeona kazi ambayo anaifanya si ndogo, ni kazi ambayo inataka kujitolea sana. So hizo kwa moja kati ya story ambazo tunanio, so lakini itakuwa vizuri pia tukipiga na story na mzee wake ambaye sasa atakuwa anatuonyesha jinsi ya kushona bag. Tunashajua ni canvas, ndio hii tushaiona, lakini je, venye iko kitambo mpaka ikamilike bag, tunaanzia wapi mpaka tunaishia wapi? So kama utakuwa uko hapo nyumbani, ni wakati wako wa kuchukua kalamu na karatasi, tunaenda step baada ya step, process tunaanzia mwanzo hadi mwisho. So utakuwa unaenda na mimi nikisema vile atakuwa nakuelezea unaandika, ndio mwisho wa siku isiwe nimetoka hapa na hujajua kushona bag, isiwe nimetoka hapa na sija kufundisha kitu kimoja ama chengine. So chukua kalamu sasa, muda ni wako na karatasi, tuende pamoja, tunaanza kuandika sasa hii. So acha tumsikie mzee, najua pia ana story nyingi, najua pia atakuwa na mambo mengi ambayo amepitia, najua pia yeye atakuwa na mambo ambayo atakuwa anakujuza, kwa hiyo atakuwa anakuelimisha. Najua story yake pia imekujenga kwa njia moja ama nyingine, lakini pia itakuwa fresh tukisikia upande wa pili, pia yeye najua ana story yake. Japo hustle ni moja, lakini najua pia yeye ana hustle yake na experience yake, najua changamoto ziko, najua pia anapitia changamoto, vikwazo vingi. So tushasikia katika upande wake, amesema ile la kusema, najua atakuwa amekufundisha wewe mwanadada, wewe baharia, wewe kijana, najua utakuwa umesoma nje, umesoma kwa njia moja ama nyingine. So itakuwa fresh tukisikia story yake pia, pamoja pia tukijifunza kutengeneza bagi. Mimi niite Kaka Isa kama kawaida, lakini ukiniita baharia itakuwa fresh. Nikisema hustle unasema bora. So acha tuone bagi vile zinatengenezwa, itakuwa fresh zaidi.
Biashara siku hizi si nzuri sana kama zamani, sababu kitambo tulikuwa tunauza school bag, lakini kwa saa hii school bag haziendi vile. Tunafanya kushona kamba, repair repair, sababu ya hii maneno ya si unaelewa, shule ilikuja ikafungwa, wazazi hawana pesa, corona imeleta shida. Kwa hivyo saa hii ile tunatumia sana ni kupata repair hizi vitu kidogo kidogo.
So tuseme ulianza lini rasmi biashara yako na kushona, ulianza lini?
Biashara hii ni kama ya kinyumbani, manake nilifundishwa na babangu mwaka wa 1993 hapa Changamwe Makongo Market. Na mzee akaenda nyumbani 05 na mimi nikaanza rasmi hii biashara ya ushonaji kando na hiyo ya mzee 09. Mpaka wa leo hiyo ndio nalea watoto wangu nayo. Kuna bibi na watoto watatu. Mi familia yangu tunakaa hapa Mombasa. Lakini kuna swali moja huwa nauliza kwa upande wa serikali. Mimi niko na talent ya hii kazi. Mimi najua kushona viatu za open, najua kushona viatu cover hizi za school, najua bags, najua matent, party tent. Lakini sijaona mtu yoyote ambao anaweza nisimamia akaninunulia kama charani kama tano hivi, na mimi nikachukua vijana kama 10 nikawafundisha hii kazi Changamwe, tukaendelea na kuinuka. Kwa hivyo huwa sana sana huwa napenda vile mmekuja watu wa Boss TV munioji. Ule mtu ambao ako na roho nzuri anipige jeki tununue cherehani nifundishe kazi vijana. Mimi niko na talent ya kushona vitu nyingi sana, lakini uwezo wa kusimamia na kusaidia vijana ndio sina.
Umesema ni kazi ya familia. So wewe ulisomea ama pia wewe uliangalia na ukajua?
Hii kazi mimi sikusomea. Babangu alianza hii kazi 1971 Uganda, wakati wa Idi Amin Dada. Alikuwa anashona bagi huko. Sasa akaja Nairobi, soko moja inaitwa Mbama, akafundisha watu. Na mimi akaja nilipomaliza shule, akaja pia akanifundisha hiyo kazi. Niko na mandugu, niko na makazi. Saa hii niko kwa familia yetu niko na kazi ni karibu 8 wanajua hii kazi. Wengine wako Nairobi, wengine wako reserve huko, hawana kazi kwa sababu ya ule uwezo wa kununua cherehani kama hizi, material.
Hii kazi tungeinua sana, hata tungeuza bags mpaka kwa mitandao.
So sasa tuseme katika hii biashara, sasa hii unaweza kusema ni tukiweka kwa ramani ama faida zenye umepata katika hii biashara ni kama gani?
Okay, biashara hii ya kama bagi ukinunua mita moja ya chandarua 1000, unaweza kata bagi 4. Bagi 4 unaweza uza kama 700 700. Unaona? Iko na faida, lakini sasa ile material iko juu. Na wale pia wanunuzi wako chini kulingana na vile maisha yalivyo. Biashara tukipata mtu atunulie material tushone na tupate maoda, tunaweza fanya biashara na tukaeleza na vijana wengi wakainuka. Kama mimi huwa natamani sana nifundishe vijana hii kazi. Niwe na go down kama EPZ iko na cherehani 50 na vijana na katakata mifuko tunauza na tunatafuta masalesman wanasungusha. Biashara iende, lakini sijai kutana na mtu ambao anaweza nisimamia kazi kama hizo.
Hizi materials zote unazotengenezea bag unazitoa wapi?
Sana sana Nairobi ndio tunaweza pata na bei nzuri. Hapa Mombasa canvas. Canvas ndio hizi material hapa Mombasa mita moja ni 1000. Nairobi ni 700. Lakini kuna changamoto unapata ni kama ununue tu hapa, manake transport ule mtu ataenda kukupakilia unapata ni the same. Kwa hivyo tunatakanga mtu ambao tunaweza pata ama loan kubwa tununue kwa wakati moja tulete hapa tuanze hiyo kazi.
Mara kwanza kabisa kujitolea useme sasa hii nataka ni settle na hii kazi ya kushona mabagi, viatu, kamba kama ulivyosema. Mara kwanza ulianza kutengeneza bagi ngapi?
Mimi kwa siku huwa nashona bagi kama 20 pieces na hii mashine ya manu. Na kuna wengine wako na speed. Kuna kijana mmoja nilikuwa nimemwandika kabla ya corona, yeye huwa anashona 40 pieces, 50 pieces kwa siku. Na hii cherehani ya manu. Kwa hivyo tukipata mtu atufadhili tununue mashini za stima, tunaweza enda mbio sana, tunaweza fanya production tuuze mifuko. Na hizi zetu ni quality, ni mifuko ya quality. Canvas ukinunulia mtoto inamaliza miaka 2.
Faida yako ya kwanza kama utakuwa unakumbuka siku yako kwa kufanya kazi, mara yako ya kwanza ndio unaanza kushona, ulitengeneza kama bagi ngapi na faida yake ilikuwa kama kiwango gani?
Ni kitambo, si unasikia nilianza sana sana 09. Siwezi kumbuka, lakini bagi ziko na faida. Naweza uza bagi hata kwa siku moja, kama wakati hapo nyuma kulikuwa hakuna corona. Nilikuwa nauza hata bagi nikiwa na stoko nyingi, nauza hata bagi ya 20,000. Nikiangalia hiyo 20,000 naweza pata kama 7,000 8,000 faida yangu. Unaona? Kwa hivyo ni kitu mimi naelewa na tumelewa nayo na tumekuwa nayo. Ni kitu naelewa, nikipata mtu anunulie material naweza shona ile bag design yoyote ile anataka na niuze na nipate faida na nilee watoto na nifundishe vijana. Hasa sana huwa napenda nifundishe hii kazi vijana. Manake vijana wengi wako mtaani hawataki, hawana kazi. Na hii kazi hawataki, lakini ni vile sasa sina uwezo wa kujua vile nitawavuta niwafundishe. Unanielewa? Kwa hivyo tutafutieni mtu ambao anaweza tufadhili, tukanunua cherehani, tukanunua material, ama tupewe loan tuwe tukilipa. Tunaweza fanya hiyo kazi.
Kuna kijana yote ashaikuja kukwambia anataka kufundishwa katika hii kazi, umfundishe kutengeneza hizi vitu?
Wako wengi, lakini sasa unaona ile material nanunua mita 2 nikimpatia ataharibu. Na mimi nitaenda hasara. Material mita moja ni 1000. Utapatia mtu akatekate pale aharibu na hakuna kitu nitapata. So inabidi saa nyingine na wakanyangia break. Lakini tukipata mtu ambao anaweza tufadhili, unajua anaweza tunulia rola atuambie sasa hii ni ya kufundisha. Mtu huwezi hii kazi mtu akitaka kama huyu sasa niko naye hapa. Within 1 month atakuwa anaweza shona mfuko, anaweza shona kamba, anaweza shona viatu. 1 month akiwa na interest. Vijana wako, lakini mimi naona kuwafundisha nitumie zile vitu zangu ni gharama. Ndio.
Kabla corona ije, najua corona ilikuja ikafanya mambo yake. Hiyo tunajua ni changamoto kati ya zile changamoto ambazo ziko. Wewe kiupande wako corona imekuaffect vipi katika kazi zako?
Corona imeniaffect kwa sababu mimi nilikuwa na watoto wanaenda shule wanaharibu mifuko zip, wananiletea nafanya repair. Saa hii watoto hawaendi, walikuwa hawaendi shule. Hawaharibu mifuko, nikaja nikapata repair. Kwa hivyo haya wazazi pia hawana pesa ya kununua hizi mifuko zangu. Sasa corona imeniaffect sana. Hata tunaomba iishe, turudi ile maisha ya kawaida ile ya zamani.
Zile changamoto ambazo zinakupitia zinakusumbua sana katika ukiwa katika mazingira yako ya kazi, ni changamoto gani? Zile changamoto za kazi.
Changamoto za kazi ni kwa mfano kama cherehani kama hii, ukiangalia hii cherehani ni ya mababu. Saa ingine inakuja naletewe kazi na mzee kama huyu bosi wangu hapa, Anapata hiyo cherehani imekataa kabisa, kwa sababu ni mzee nafanya kuibembeleza. Ni cherehani mzee nafanya kuibembeleza ndio nipate unga. Kwa hivyo nikipata cherehani mzuri, changamoto kama hizo naweza epa. Lakini saa hii cherehani ni ya zamani sana, hii ni ya zamani sana, hata nafikiri iko na miaka kuliko babangu. Lakini sasa nang'ang'ana naye ndio nipate kukula. Kwa hivyo cherehani ni kitu mmoja huwa inasumbua. Inasumbua, saa ingine unapata imeharibika na ni hiyo hiyo moja, sina ingine ambayo naweza shonea. So hiyo ni changamoto moja. Haya, ingine ni mtu anakuja anataka mifuko nyingi hapa na mimi sina capital na yeye ananiogopa kunipa pesa ya kununua hiyo ma canvas. Sasa inabidi hiyo order tunaachana naye. Unaona? Mtu anaweza kuja hapa anataka 300 pieces na mimi nikimuitisha hiyo pesa hawezi nipa. Kwa hivyo capital pia inatusumbua, capital ya hii biashara. Ndio.
Katika zile changamoto zote umenielezea, ni changamoto ngumu sana ambazo kuna vitu ambavyo usipozingatia unaweza ukakata tamaa, lakini nakuona kwamba wewe bado kufikia sasa hii bado uko imara. Unatumia njia gani ama mbinu gani ambayo unatumia kuhakikisha kwamba changamoto bado ziko lakini bado unaendelea kupambana?
Unajua mtu akiwa na family huwezi epa changamoto. Mimi naamka asubuhi, nakuja nafungua mlango hapa, bosi huyu ananiletea kamba, napata unga, napata school fees ya watoto wangu, na manake najua hakuna mahali saa hii naweza enda niulize kazi niandikwe. Na mimi mambo ya kuandikwa, nimeandikwa muda mrefu pia, lakini haina freedom kama vile nafanya hii biashara yangu. Kwa hivyo changamoto ziko, lakini tunafanya kung'ang'ana na kuvumilia. Manake hakuna mahali tunaweza enda mtu kama mimi akaulize kazi yaandikwe. Siko tayari na kuandikwa na mtu, lakini niko tayari na kusaidiwa na mtu nifanye biashara. Nifanye biashara. Kwa hivyo changamoto tunapitia nyingi sana, kukosa cherehani mzee, kukosa capital na kazi. Kazi tukipata tunaweza fanya kazi. Mimi kama jamii yangu saa hii nikisema niko na order ya 300 pieces bags, naweza lete makazini yangu na tukapanga cherehani 8 hapa. Na 1 month tukashona hizo mifuko tukapeana. Ma cousins na hawana kazi. Shida ni nini? Material ni very expensive. Haya, hizi vitu mpaka tupate watu ambao tunawauzia wanauza vitu kama hizo.
Kabla uamue kwamba hii ndo kazi yangu ambayo nafaa kuifanya, umesema ulikuwa kazini, ulikuwa umeajiriwa, alafu ukaamua ukaacha. Kwa nini?
Mimi nilipokuja hapa nikafundishwa hii kazi, nilikimbia nikaenda kufanya kwa matatu. Nimefanya matatu miaka 7. Matatu za Migadini Ferry. Nikivunja mlango tani boy 7 years. Na nikang'ang'ana hivyo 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 hivyo, nikatoka hapo nikaingia kwa maroli kama tani boy pia. Hapo hapo ndio nikaendelea hivyo hivyo, nikajifundisha hii biashara, nikaona ile biashara nimefundishwa na mzee ndio tunaweza fanya kazi na ndio nikaamua nikarudi hapa. Kwa hivyo nimefanya kazi ya maroli, nimefanya kazi ya matatu, nimefanya mjengo Mombasa hii. Nimepitia mambo mengi sana na baadaye ndio nimefanya EPZ, hizi kampuni za Texas huko. Na nikaona nikuje tu hii kazi ndio nimeona haina pressure kama hizo zingine. Ndio nikaamua nifanye biashara.
Ulianza mjengo, ukapiga matatu, ukaingia EPZ. Yeah. Mtaji wako wa kwanza kabisa kuanzisha hii kazi ilikuwa pesa ngapi?
Hii kazi nilianza na 3,000. Wakati huo material ilikuwa haiko pesa nyingi, nilinunua mita, ilikuwa 3,000, nikanunua mita kama 10 hivi, zilikuwa zauzwa 300 300 hiyo canvas wakati huo. Nikaanza kushona hivyo hivyo nikiuza. Wakati huo pesa ilikuwa, nikaanza kuuza na biashara ikaendelea ikikua. Mpaka kabla corona nilikuwa naweza kununua rola ya 100,000, lakini siku hizi hata hiyo laki tunaiona kwa view sasa. Hakuna.
So stories zinakuwa nyingi zaidi, najua itakuwa nakufundisha kwa njia moja ama nyingine. Najua utakuwa pia unaenda kupata story kibao ambazo pia zitakuwa zinakujenga. Cha msingi na sekondari nakwambia kwamba hustle kawaida lazima tuendelee kupiga hustle. Mambo ni mengi na hustle lazima iendelee, harakati lazima ziendelee. Si bado tunapiga story na Kalonji, namuona anaendelea kufanya, sasa namuona anashona kamba. Hii kamba unashona ni ya nini?
Hizi kamba huwa nashonea mabosi kama hawa, nao wanauzia hawa watu wa maroli, kufunga mizigo hizi loose cargo, kufunga zile gari zinabebwa na gari zingine. Hii kamba huwa inafanya kazi nyingi sana. Hawa kwanza ndio wananifanya siku hizi nikule. Bila hawa na siwezi. Wananisaidianga sana hii kazi ya kamba.
Kabla corona ulikuwa kwa siku unaweza kuuza pesa ngapi? Na sasa hii corona imekuja, Kwa siku unaweza ukauza pesa ngapi basi?
Okay, unajua hii kazi yetu si hatutegemei kuuza sana, kwa sababu kama hizi bagi mpaka ni prepare 3 months, shule ifungwe, ikifunguliwa ndio nauza. Sasa hapa katikati ni panda shuka panda shuka. Hizi kamba ndio zinanilisha. Naweza shona hata saa ingine kamba ya 2000, saa ingine hata 5000, saa ingine 1500, hivyo hivyo. Biashara siku hizi imeenda hivi changamoto, lakini hizi bags tunauzanga kwa season. Shule zikija kufunguliwa naweza uza hata hizi, upate hii kaduka hakana hata mfuko hata moja. Wakati ule wazazi walikuwa na pesa. Lakini siku hizi wanafungua, anakuja anachukua bagi 5 na wazazi wanapotea. Alafu pia bagi nyingi zinatoka China. Hizi za watu wa jua kali haziko kwa biashara.
Mtu labda ameona amependezewa, na unajua kuna watu wengi wamependezewa na wanatamani kufungua kazi kama hii, lakini anafikiria labda kuna ugumu fulani ama kuna vitu fulani anafaa kuzingatia. Mimi nataka unitajie vile vitu ambavyo mtu anafaa kuzingatia kabla ya kufungua hii biashara.
Kitu ya kwanza, hii si biashara ile ya ati uende ukachukue uuze, mpaka uwe unajua kushona. Manake mafundi hawaandikiki. Si unaona mimi saa hii ndio najishonea. Ukilete fundi hapa, utakuwa ukitoka anashona kamba kama hizi kama 10. Anaweka 200 mfukoni. Ukija anakwambia ameshona 5. Kwa hivyo lazima uwe kwanza unaelewa hii kazi. Usikuje ati uone umenunua cherehani uandike mtu. Na ukiandika mtu itabidi ukae hapo hutatoka. Sababu hii kamba bosi akilete hapa 10, fundi atashona akwambie nimeshona 2. Hautajua. Sababu hii uzi hauwezi jua ile imeshona 2 ama ile ime. Kwa hivyo mtu akitaka hii biashara ni anunue cherehani, afundishwe, aelewe hiyo kitu, ajue mita moja ya mfuko naweza kata mifuko mingapi. Unaona? Kama ni fundi wataka kuandika, umuite akushonee piece work. Muelewane mfuko moja utakuwa unashona ni 100 ama ni 50, muhesabu zile amekatakata umulipe akushonee hizo. Si kazi ngumu sana, lakini mpaka uwe uko hapo, sio uache fundi. Mkate mifuko kama ni 50 pieces times 50, umulipe yake, alafu muendelee.
Ikitokea labda kuna kijana anataka kufundishwa ama kuna mtu ameona anasema mimi sijui lakini napenda ile kazi, nimetamani siku moja pia mimi nije niwe na duka langu kama hivi, niweze kushona mabagi, niweze kushona kama hizi kamba. Wewe unafundisha vijana pia?
Vijana natamani kuwafundisha, lakini si niwafundishe na material yangu. Ni vile sijapata mfadhili, mtu ambaye anaweza ninunulia mita kama 10 hivi, nikachukua kijana kama huu nikamwambia tukate hapa, akiharibu iwe ni pesa yake. Lakini sasa unajua nikinunua canvas mita moja nimpatie kijana akatekate haribu, sasa ni hasara. Na ule kijana hawezi nilipa. Lakini nikipata mtu aninunulie meters na aniambie huyu kijana wangu mfundishe kazi, mimi niko tayari, naweza mfundisha.
Na kwa hivyo nina uwezo wa kuja na materials zangu.
Uje na material yako na uniletee kijana wako. Na awe na interest, nitamfundisha 1 month atajua, atakuwa amejua kukata na atakuwa ameanza kujua kuunganisha hizi. Hizi vitu ni kuunganisha unganisha tu. Si haiko na kazi nyingi.
So kazi ndo hii. Anakuambia ukinunua materials zako ukija kwa Kalongo, Kalongo atakufundisha. Cha msingi na sekondari uzingatie tu kwamba ukija hapa unafaa uibebe vitu gani, ni vitu gani na gani ambao unafaa kuvitumia ndio ukija, kwa sababu hali ya uchumi kama alivyokuambia, material ni ngumu sana kupatikana. So kama unataka kujoin na hii kazi, unataka kujiunga na hii kazi, ni rahisi sana. Unakuja na material yako, alafu Kalongo atakuwa anakufundisha. So nimeona una bags nyingi sana. Nimetamani kuona vile unavyotengeneza bagi tukianza mwanzo kabisa, kama ikiwa bado ni hiyo material ukikata mpaka ikamilike kwa bagi. Sijui kama unaweza ukachukua kama muda gani kukamilisha bagi moja kuitengeneza.
Bagi moja ni kama kukata mpaka kushona 30 minutes. Kukata kwa meza nikalie mashini nishone ni kama 30 minutes. Kwa hivyo kwa siku naweza shona nyingi. Lakini huwa tunakata kwanza, tunajua ni 50 pieces, alafu kesho tunakalia. Hizo zote unaweza shona zikiwa zime nini, unaweza shona 10 ama 15, hivyo hivyo ukiangusha.
Vitu gani na gani unatumia kuhakikisha kwamba bagi kukamilika unafaa utumie, kuna vitu ambavyo unajua unafaa kutumia.
Hapa kuna material, kuna piping, piping ni aka kakitu, aka kanakimbianga.
Hebu acha kidogo tuitoe tuione.
Kwa bagi kuna zip, kuna material, kuna hizi D-rings, kuna piping. Ni hizo tu, haina vitu nyingi. Zip, piping, bangles na material na makasi ya kukata.
Kwa hivyo hili bagi lote unaloliona hapa, anasema Half an hour atakuwa ashamaliza kulishona. Sasa unaweza fikiria kama nusu saa anaweza akashona hili bagi. Kwa siku tuna masaa 24, lakini tukitoa yale mengine tunaweza tuseme kwa siku tuna masaa kama 12 kufanya hizi kazi. So unaweza ukafikiria huo muda wote kwa siku unaweza ukatengeneza bagi ngapi. Yeye amesema anaweza tengeneza bagi 20 mpaka 30. Sijui kama wewe unaweza ukatengeneza bagi ngapi, lakini yote ukizingatia kile ambacho atakuwa anaenda kukuelezea ndio utajua kwamba unaweza ukatengeneza bagi ngapi. Bidii yako na kujitolea kwako ndio unafaa utahakikisha kwamba unatengeneza bagi ngapi. So nataka uniambie kwa nini mtu asinunue bagi design nyingine anunue hii ya canvas?
Hizi huku dukani hakuna. Sisi tunaenda dukani tunaangalia quality kama fundi, unanunua ile material unajua ni quality, unakuja unashona. Hiyo bagi ukiuzia mtu atarudi kwa sababu itakaa muda mrefu. Lakini hizi bagi zingine zinatoka China, zingine material si ile nzuri. Lakini mimi naenda dukani nanunua ile material najua ni nzuri kama fundi. Nishonee mtu aende akae na hiyo bagi muda mrefu. Atakuja tena aseme ile bagi uliniuzia niuzie tena. Ndio maana unaona hizi zetu zinaenda. Ndio.
Mimi nataka uangalia ile kamera pale, mshauri ule kijana ambaye sasa atakuwa anakutizama ndani ya Boss TV, ikiwa kipindi chako unachokipenda, kipindi chako ambacho kinakuelimisha, kinakujenga na kinakufundisha hustle bora kama kawaida. Ungependa kumwambia nini?
Vijana, ile kitu naweza advise vijana kama Kalongo, mfanyi biashara wa Changamwe mkubwa tena sana, maanake nimekaa Changamwe zaidi ya miaka 30. Kutoka 93 mpaka saa hii nafikiri ni kama si 30 ni 27 hapo. Vijana nimekaa na vijana wengi nikiwa kwa matatu, nikiwa kwa maroli, lakini vijana wengi wale nimekaa naye hasa Changamwe Estate, maanake ndio nimekaa hiyo miaka yote. Mimi naweza kuwashauri watembelee mafundi wote hawa wa jua kali, ule fundi ambao anashona kama mimi, ule fundi ambao ni wa welding, hizi kazi za mikono. Waulize kama wanaweza fundishwa ujuzi kuliko kusunguka. Mimi nimekaa na vijana wengi sana na wanashika tabia mbaya, kukula mkuka, kuvuta bangi, wengine wanajidunga madawa za kulevya. Nimewaona wengi sana. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni wapitie mafundi wale wa jua kali, wale watu wanafanya kazi za mikono, wakawauliza kama wanaweza kufundisha kuliko kusunguka. Na maisha inasonga. Ulikuwa na miaka 2 na miaka inaendelea kukua na unaendelea na kuzeeka. Utainuka, utatoka Mombasa bila chochote kwa sababu ya kusunguka ukikula mkuka. Kwa hivyo ushauri wangu ni vijana wajishughulishe na hizi kazi za mikono. Hiyo tu ndio naweza ambia vijana. Asante sana.
Vijana tujitume, vijana tuzunguke kutafuta kazi, vijana tuingie jua kali, tujifundishe kazi za mikono. Hiyo ni kauli ya Kalongo ambaye amekuweza kushauri wewe ambaye utakuwa unanitizama sasa hii uweze kuamka na kufanya kazi, tuendelee kupambana. Lakini pia itakuwa fresh sana ni kabla kuondoka, kabla niondoke hapa niweze kupiga story na mmoja wao ambaye yeye amekuwa mfadhili sana wa hii. Akija hapa na make sure kwamba akipata kitu chochote anakileta hapa. Kama hizi kamba zote ambazo unaziona sasa yeye ndo amezileta kuhakikisha kwamba zinatengenezwa vile zinataka. So itakuwa vizuri pia tukimsikia kile ambacho anapenda kushauri vijana, kile ambacho anapenda kuambia kulingana hata na hizi kamba uzuri wake na kile ambacho anafanya hasa yeye mwenyewe pia. So itakuwa fresh nikimpiga story naye. So mimi ningependa uje kidogo hapa tuongee, acha kidogo, itakuwa vizuri sana kama tutakaa tupige story kidogo tu. Habari gani bwana?
Nzuri baba.
Sasa kuendeleaje?
Anaendelea poa.
Unasema hustle kama hustle. Nikisema hustle unasema bora hustle.
Bora.
Ya, wewe ndio umeleta, nasikia wewe ndio mwenye hizi vitu.
Mi ndio mwenye hizi kamba.
Hizi kamba mwanzo watu tunazifanyia nini?
Hizi huwa zinafungia maroli, kufunga mzigo.
Wewe unazitoa wapi hizi?
Huwa tunatoa poti.
Nimeona amesema kwamba wewe ni mfadhili sana. Chochote unakileta, unachokipata unakileta kwake. Kwa nini si kwa mtu mwingine ukilete kwa Kalongo?
Huyu ndio anajua kushona vizuri.
Mbali na kuwa anajua kushona vizuri, kuna kitu kingine ambacho kiko.
Ushonaji wake ni bora zaidi. Na yeye huwa yuko faster faster. Tukimletea kamba anashona haraka haraka. Hacheleweshi.
Una muda gani watu anze kumletea kamba kushonea? Sasa una muda gani?
Niko na kama miaka 6 hivi.
Mbali na kamba, kuna biashara yote ambayo unamletea?
Mifuko saa zingine namletea kazi ya mifuko.
Mbona zisiwe bagi za shule hizi pia naona natengeza?
Huwa na saa zingine niko na order nazo. Na nampa, anatengeneza nampelekea kwenye kunitisha.
Najua pia ni mwanabiashara kwa sababu hichi unachokifanya pia ni biashara. Nataka unielezee hizi materials zote hizi huwa vile wewe unazitoa wapi hizo vitu, process zote mpaka ikamilike.
Hizi tunanunua huku humu tu.
Unajua ukisema humu humu kwa yule ambaye anakutizama sana anaweza kosa kuelewa humu humu wapi, kwa sababu labda tuelezee kwa kina vizuri. Kwa sababu unajua ukisema humu humu kuna mtu labda atashangaa humu humu, anaweza kujiangalia humu humu, mbona sizioni, ama humu humu unamaanisha nini?
Hapo.
Mshikaji anasema imekuwa tricky kidogo kuelezea, lakini pia ni fresh. So mbali na hizi kamba, kitu gani chingine ambacho unafanya?
Huwa nauza spare.
Mimi nataka unitajie changamoto ambazo unazipitia wakati unafanya kazi, zile changamoto ambazo unazipitia.
Changamoto, wenye wa kununua, wenye magari ndio saa hii hawako juu ya hii magari haziendi sana, ndio hii SGR wameleta huku ndio inatutatiza sana.
Na nyingine?
Nyingine wanunuzi sio wengi sana kama kitambo. Kitambo nilikuwa nauza kama belt 100, saa hii nauza less than 100.
Hizi kamba zaitwaje? Mimi najua zote zaitwa kamba, maana hata kamba viatu bado nika.
Ni Russian belt.
Zaitwa?
Russian belt
Na matumizi yake makubwa ni gani?
kufungia magari.
Umesema zaitwa Rush belt.
Russian belt.
Hizi ni kamba ambazo zinafungiwa magari. Zinafungiwa kwa upande gani? Hebu nielezee kidogo ndio yule ambaye anakutizama aweze kuelewa kidogo.
Tunafungia magari juu ya nyingine ama mzigo yote juu ingine isianguke.
Ya, hizo ni kati ya story ambazo tumeweza kuongea na mfadhili wa Kalongo ambaye yeye ndo anatoa hizi material akimletea akitengenezewa. So hiyo ilikuwa hustle bora kama kawaida. Mimi ukiniita Kaka Isa itakuwa fresh. Story ni nyingi, story tumepiga nyingi. Najua kama umekuwa umekitizama tokea mwanzo mpaka sasa hii, nimeweza kukujenga kwa njia moja ama nyingine. Nimeweza kukufundisha kitu ambacho ulikuwa labda kimekutoa ufahamu, nimekuregesha kidogo kwenye ufahamu. Nimeweza pia kukuregesha kwa line nzuri kama vile alivyosema, kama wewe ni kijana unafaa kuamka, kupambana. Jua kali, jua ni kali kweli, na kazi zenyewe tunazifanya ni jua kali, lakini zisitufanye tukaogopa jua kali. Jua ni kali, lakini kupambana lazima tuendelee kupambana.
Iko na pande nne. Aka ka piece kadogo ndio aka kanapandikwa hapo, sawa? Haya. Na hii kubwa, hii ndio inakuwa ndani kwanza. Unapandika hako kadogo hivi, si unaona? Huh? Aka kadogo ndio aka na mshipi yake ya kusunguka. Haya. Alafu hii inasunguka. Inasunguka hii part. Hii part inasunguka hapa, hii inasunguka bagi yote round. Sasa upana wa bagi ndio hii, unaweza weka inchi 7, inchi 8, inchi 10 kulingana na vile bagi unataka iwe kubwa. Unasunguka hivi. Na hii part ya nyuma ndio inashonelewa mikono. Unashonelea hizi mikono pande hii ya nyuma. Unaona? Mikono unaweka hapa. Alafu bagi utakuwa umemaliza. Ni kazi rahisi. Na hii kazi tukishona na vijana tuwe tunasaidiana hapa, tunaweza zungusha mtaani tukiuza 500, 600, 200. Bagi inategemea na standard, kuna ndogo, kuna kubwa. Kwa hivyo vijana wakuje, mimi nimesema nitawafundisha. Na ule mtu ambao ana roho ya kusaidia vijana, awalete hapa, awanunulie material na atafute, kwa sababu kibanda hichi ni mpya na kina nafasi. Tuweke mashine hapa ya kufundisha vijana wakue kwa kujua biashara. Hasa Changamwe mimi niko na vijana wengi naweza fundisha kazi na wajua, lakini sijaiona mtu ambao anaweza ni support, kwa sababu material yangu kama ni hii nikipatia kijana akatekate aharibu, na mimi niko na watoto na majukumu yangu. Sasa hiyo ndio shida, unaona sina kijana ambao namfundisha. Sasa niko na huyu hapa, within one month kama mtakuwa na sisi tutakuwa, huu utapata anaweza shona mfuko kama atakuwa, kwa sababu nimeona ako na interest.
Sasa hii tumeona ni ndogo. Kama hii ndogo unachoweza kuchukua kama dakika ngapi?
Bagi na ndogo na kubwa yote pattern ni the same. Kwa hivyo hii ni bagi natakana nikishona kama hizi 30 minutes niwe nimeumaliza. 30 minutes. Si ati ikiwa kubwa na ndogo kushona ni rahisi. Hivi vile ni pattern. Kuna pattern ziko na mambo mengi, kuna zingine ziko na side pocket hapa hapa unapata ni nyingi, lakini zile bag simple za school bags tunashonanga 30 minutes. Tukiwa tumekata kata kama hii 30 minutes unaunganisha una.
Sasa hii ni kati ya Zile style ambazo unatengeneza. Mbali na hii design hii, design gani nyingine ambayo unafanya?
Kuna hii ya zibu, kuna hiyo ya zibu na hii ya plap. Unaona hapo kuna katofauti kadogo. Hii ni ya kufunga na plap na hii ni ya kufunga na zibu. Kwa hivyo tunageuza tu kidogo kidogo hivi ya biashara, lakini kuna watu wanakuja wanataka ile oda yake atengenezewe vile anataka. Kama kwa mfano hizi zenu mmebeba. Unakuja unaniambia wataka bagi kama hii. Nakata material, nachukua kipimo, kama ni hii stand na shona ile copyright vile unataka. Kwa hivyo hizi za shule tunashona simple kwa sababu tunawauzia rahisi. Kama hizi bagi hapa, hii nawauzia mwisho kabisa 250 hizi. Haya, kuna hizi kubwa kidogo 500, 450 naweza chukua. Hivyo hivyo.
So mtu akitaka kukupata ama akihitaji kukutana na wewe katika hizi harakati zako za kazi, anaweza kupata vipi?
Mimi najulikana, nakwambia Changamwe niko na over 30 years. Changamwe ukiuliza Changamwe ukishuka roundabout Bahati ama wapi useme nipelekwe kwa Kalongo, utapelekwa. Lakini vile malandi inabomolewa sasa nimekuja hapa Ngomo. Hii ni society